Tunaona bwana kuna ndoa mpya Usafini kule. Mimi nataka kujua nini maoni yako, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wanazungumza, kila mtu anazungumza kitu chake kwamba Diva hawezi kudate na mtu kama Abdulrazak, mtu ambaye anaonekana kama broke hivi. Wewe kwa mawazo yako ama kwa maoni yako unazungumziaje?
Diva kuolewa na ule shehe, sasa nataka Diva aolewe na nani?
Diva yeye kwanza alisema anataka mahali milioni 500 na kaja kuolewa kwa kitabu.
We mali gani 500 500? Mimi milioni 500 najua.
She's expensive.
She's expensive ya nyoko. She's expensive za nini? Mpa tu 100,000 unampagawisha. Unampagawisha. Diva katika milioni 500 kaolewa sijui na msaafu, sijui na juzuu, just imagine. Mimi nakwambiaje, mwanamke yote nikitaka atoki.
Kwa hiyo ushawahi kutaka na wakutoka?
Na nishakuta mara ya kwanza kama kipindi najifunza, nishakutaka wakatoka. Ila baada ya kujua udhaifu wao, nikitaka hawatoki. Lakini pia ukiwa na hela mwanaume, kama hujui kutongoza vizuri, unakuwa na confidence. Sifa ya kwanza ya mwanaume, hata kama una hela, be confident. Yaani ukiwa na kujiamini, unaweza kumtongoza yeyote. Au demu wa mtaani, kwa demu mwanangu mwenyewe tu automatic kwa demu sio wazi yangu. Demu kama hili mwanangu, shanga zao hivi na hivi. Lakini kumbe tunavyoogopa sisi wa vijana tunaogopa shanga zenyewe, kumbe anataka. Mbona anitongoze jamani ya makaka? Kwa hiyo ukijaribu tu imo ndo zangu.
Okay.
Mimi nafanya sana sasa DM kwa wabunge wa mama, wabunge.
Unafanyaje?
Sana nani bwana, bwana vipi?
Unafaa tu. Wewe unataka mashabiki wako ndo wa comment hapo waseme mimi nakuona handsome of course.
Wewe mwenyewe unanielewa bwana, au nielewe?
Mimi nakuona handsome lakini sio kama nakuelewa. Mimi mke wa mtu.
Unanielewa? Hata kidogo.
Sawa. Mna mahusiano gani ama mawasiliano gani sasa hivi na wale watu ambao mlikuwa nao pale Timamu, kina Bitoke? Nani mwingine alikuwepo pale? Kuna watu akina Sekela Mwakibete.
Kila Mwakibete yule. Unajua na naye ni mpaka jina lake unajua, si rafiki yako.
Mwanangu sana.
Sawa.
Hebu niambie mahusiano yenu kwa sasa hivi.
Sio wote tunawasiliana, lakini mimi most of them nawasiliana nao.
Shabiki yako mmoja ameniagiza, ameniambia oya, ukienda kwa mkali wenu naomba ukaniulizie hivi zile tatu zake amechora na mjiti au inakuwaje? Sasa kupitia The Third TV, hebu mwambie umechora na nini tatu yako.
Hizi bwana, hii manake is tu sio kijiti, hiki ni kisu cha moto, hiki ni kisu cha moto kabisa.
Babu, nani alikuchora? Tunaona bwana kuna ndoa mpya Usafini kule. Mimi nataka kujua nini maoni yako, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wanazungumza, kila mtu anazungumza kitu chake kwamba Diva hawezi kudate na mtu kama Abdulrazak, mtu ambaye anaonekana kama broke hivi. Wewe kwa mawazo yako ama kwa maoni yako unazungumziaje?
Yaani binadamu tuna matatizo mengi. Kusema eti mtu fulani sio type yake, hayo ni maneno tu ya kawaida, kwa sababu hakuna type ya mtu fulani. Mtu anaweza kwa maana uta wazungu wanaolewa na Wamasai, wakati kwa kukote wa Masai inawezekana mtu akashuka kama kabila fulani la kuzaulika wa shamba namna gani. Lakini hakuna type kwenye mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho umpata mwenzako, umemridhisha, umemfikisha, na pia hiko ndio kitu cha msingi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kamuoa yoyote, unaweza kadate na mtu yoyote. Kubwa first of all ni confidence. Yaani mwanaume inabidi awe na confidence tu, anaweza kumpata mwanamke wa aina yoyote. Diva kuolewa na ule shehe, sasa nataka Diva aolewe na nani?
Diva yeye kwanza alisema anataka mahali milioni 500 na kaja kuolewa kwa kitabu.
We mali gani 500 500? Mimi milioni 500 najua.
She's expensive.
She's expensive ya nyoko. She's expensive za nini? Expensive ya hii.
Wewe mrembo yule, mtoto mkali, pisi, mawigi ya bei.
Diva mrembo hamna. Diva of course ni mzuri, lakini sio hivyo ambao unafikiria.
Kumwafford sasa.
Unajua mwanamke sasa hivi kibongo bongo. Mwanamke wa kibongo bongo sasa maisha yako kwa magumu. Mwanamke ukimpa tu 100,000 unampagawisha. Unampagawisha. Diva katika milioni 500 kaolewa sijui na msaafu, sijui na juzuu, just imagine.
Unaonekana una experience, umejuaje?
Sana. Of course mimi na experience ya mapenzi. Mimi kwa swala zima la mapenzi ya wanawake najua sana, kwa sababu kwanza nashoot nao tangu zamani.
Sasa unashuti nao lakini
Najua maana ninavyokaa na wanawake na wadadisi vitu vingi. Bwana, wanawake mnapenda kitu cha aina gani? Napenda hii. Sio.
sio kama umeshafanya experiment kabisa.
Mimi nakwambiaje, mwanamke yote nikitaka atoki.
Kwa hiyo ushawahi kutaka na wakutoka?
Na nishakuta mara ya kwanza kama kipindi najifunza, nishakutaka wakatoka. Ila baada ya kujua udhaifu wao, nikitaka hawatoki. Yaani
Sio kama ulikuwa una hela, usiwadanganye wenzio ujue.
ba mdogo, hela kitu kingine of course. Lakini kama hela kuna vitu fulani vidogo vidogo. Unajua wanawake wanapenda vitu fulani vidogo vidogo, mahaba, mahabuba.
Mahaba. Nafikiri ndo Abdulrazak pia amemnasia
Yaani hela vitu vya extra. Kwa unajua kuna jamaa mtajiri lakini anatembea na mfanyakazi wiki tatu au nini. Hiyo vitu vina happen. Hela sio kila kitu. Japokuwa hela mkiwa kwenye mahusiano inanogesha.
inanogesha.
Lakini pia ukiwa na hela mwanaume, kama hujui kutongoza vizuri, unakuwa na confidence. Sifa ya kwanza ya mwanaume, hata kama una hela, be confident. Yaani ukiwa na kujiamini, unaweza kumtongoza yeyote.
Akashangaa kwa sababu watu wengi tunakuwa, unajua zamani mimi nilikuwa tuna style tunaweza kama maskani vya kapita demu au demu wa mtani kwa nao demu mwanangu mwenyewe tu automatic kwa demu sio wazi yangu. Demu kama hivi mwanangu shanga zao hivi na hivi. Lakini kumbe tunavyoogopa sisi wa vijana tunaogopa shanga zenyewe kumbe anataka mbona anitongozi jamani ya makaka. Kwa hiyo ukijaribu tu imo ndo zangu.
Okay.
Mimi nafanya mimi sana sasa DM kwa wabunge wa mama wabunge Ah.
Ehe. Unafanyaje?
Sana ni bwana vipi?
Unafaa tu.
Zipo.
Wewe unafikiri nini wanachokitamani ama wanachokipenda?
Mimi si unazunguka aje wakati jibu mimi ni handsome. Mimi ni handsome.
Hapo kwenye Wesa mimi sina comment. Kwa hiyo nataka mashabiki wako ndo wa comment hapo waseme mimi nakuona handsome of course.
Wewe mwenyewe unanielewa bwana, au nielewe?
Ah, mimi nakuona handsome lakini sio kama nakuelewa. Ah, mimi mke wa mtu.
Unanielewa? Mimi si mume wa mtu.
Ushindwe.
Wewe kanielewa. Nitapa feedback baadaye.
Sawa, hebu turudi kwanza katika kazi. Tunaona unajua kukaa kwenye mjengo kama usio masiara, alafu umesema unamiliki gari tatu. Mimi nataka kujua unaingizaje kipato chako cha kuweza kukufanya wewe uweze kumiliki madude yote haya.
Ni sanaa tu of course. Sanaa ina hela, yani uchekeshaji au kujichetua ni kitu ambacho kina hela kiukweli. Ukiangalia maisha ya kabla kwa mkali wenu na maisha baada kwa mkali wenu, I thanks my God. Yani usipoweza kushukuru kwa kidogo, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kikubwa.
Umeanza kuitwa mkali wenu tangu huko Timamu eh?
Yes, tangu niko timamu, maana ni tangu 2016, 2016.
Kitambo. Ndio maisha yako yakaanza kubadilikia kule au baada ya pale?
2016. Hapana, kule maisha kule yalibadilika kwenye jina, maana yake mkali wenu, lakini maisha ya kupata bila hela, lakini maisha ya kupata riziki kikweli ni baada ya kutoka timamu na kuanza sasa kupambana kwa kasi, ndo kama hivi umeona bwana, kwa sababu heshima ya bongo unaweza kuwa na jina kubwa lakini isipokuwa yes, umeona.
Mkali bila jina, bila hela. Na hela unadharaulika.
Kwa hiyo unaweza kuwa na jina kubwa sana lakini ila ukiwa huna changamoto, ni bora uwe na jina la kawaida tu lakini ila unayo, inawezekana ukasurvive kwenye game, kwa sababu hata ukiangalia hata ma legend, tukiangalia let's say wakina Ferooz sijui na wengine au ma legend ambao walihit sana zamani, inaweza kuwa leo tunazungumziwa kwa sababu ana hela. Mtu kama Professor J labda, umeona bwana, mtu kama Ommy Dimpoz ana hela, haimbi sana lakini ukiangalia mtu kama Blue Baisa ana hela, wana riziki wanapata. Lakini kuna wasanii ambao unaona kabisa wana vipaji vikubwa lakini tukana wana riziki sana au wana hela ipasavyo, unakuta wanadharaulika. Umeona bwana. Kwa hiyo sanaa tunafanya, lakini inabidi tuwe very very makini kwenye swala zima la matumizi mazuri ya hela.
Unataka kuniambia kwamba iko ndo kilikutoaga Timamu au swala la financial?
Kipi? Yes, of course, hiyo ndio kupo main. Hiyo main, japokuwa sipendagi sana kuzungumzia Timamu sababu tangu nitoke Timamu nimetoka 2017, so tangu 2017 mpaka leo ni miaka zaidi ya mitatu sio minne manake.
Kitambo sana.
Kitambo. Kwa hiyo vitu vingi vimepita hapa.
Sawa, lakini wenzenu wako Marekani, ukiona ile wewe unasikiaje?
No, sasa kwa Marekani ya mimi hainiumii.
Wameupiga mwingi lakini.
Sasa kwa Marekani
Ushawahi kufikiria labda na mimi ningeendelea kuwepo pale ningekuwa zangu mbele huko, maana naamini mbele wana make money sana kuliko hapa Bongo.
yes, hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana, lakini mawazo ya kimaskini ni kuamini kila anaenda Ulaya ana mafanikio kuliko mtu ambaye anaishi Bongo.
Ana hela. Unaweza ukawepo hapa na ukapiga hela vile vile.
Hapana. Lakini chingine pia mafanikio ni nini? Mafanikio ni ile hali ya kuweza kumiliki kitu ambacho mwanzoni hukuwa unaweza kukimiliki.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufeli kimaisha, ukitaka kushindana na mtu, yani yule mbona kaenda Marekani mimi sijaenda, mimi siko hivyo. Mimi ni mtu ambaye mwanzo nilikuwa labda nakaa kwenye chumba kimoja. Lakini nimepiga hatua sasa labda nakaa katika nyumba kubwa kama hii, naweza ku afford code. Haya ndio mafanikio.
Mke. Maana kwa afford mke si rahisi.
Naweza kumiliki mke anataka hivi, naweza kumiliki kitu fulani, naweza bwana kumiliki gari labda. Hivyo ni vitu ambavyo mwanzoni sikuwa nayo. Sasa kwa nini nitamani maisha ya mtu mwingine?
Haiwezekani.
Kitu kibaya, vijana wengi wanaharibika, wengine wanakuwa mpaka machoko au mashoga kwa sababu kutamani maisha ya watu wengine. Mimi sipo hivyo. Mimi yani aya sio kitu kizuri kwa sababu kijana hataki tufanye tu kazi kwa bidii taratibu.
Umelikazia hilo machoko. Unaelekea una hasira nao. Yeah.
Watu wengi wanafeli wanapota, mimi nimekuwa star labda na mwingine kawa star, lakini mbona yule pale anaendesha gari kubwa, anaendesha hali, afu mimi naendesha gari ya chini, au yule pale anaendesha Prado, au hujui kapataje. Huo wakati wako wa Prado ukifika utapata tu Prado. Sasa hivi endesha ST yako namba A, endesha Brevis yako, endesha gari fulani, ndo kwa muda huo ndo hadhi yako. Kwa hiyo kutaka tena tamaa tena kutoka vingi kwa pupo kosa vyote. Mimi si. Kwa hiyo wanaenda Timamu, mimi naambia kwa sababu wale wote wanaenda Timamu. Beneficial mimi ni mshikaji wangu, mimi ndio nimempeleka Timamu. Umeona bwana Mjeshi ni brother, umeona Timothy director ana support kubwa sana kwa asilimia 80 kwenye mimi kuwa mkali wenu. Kwa hiyo siwezi kuonea wivu, ila nakuwa na blessing na nakubali kwa sababu wote Ni vijana ambao wametoka katika familia ya kimaskini, familia ya kawaida. Kwa wanavyoenda kule wakifanya mafanikio wanasaidia pia watu wengine, inakuwa kitu kizuri. Kwa mimi siwezi kuona wivu, siwezi kuumia. Kwa nini ukaenda Marekani? No, hata kidogo.
Sawa. Mna mahusiano gani ama mawasiliano gani sasa hivi na wale watu ambao mlikuwa nao pale Timamu, kina Bitoke? Nani mwingine alikuwepo pale? Kuna watu akina Sekela sijui alikuwepo zamani huko.
Kila Mwakibete yule.
Sekela Mwakibete.
Unajua naye ni mpaka jina lake unajua, si rafiki yako.
Mwanangu sana.
Sawa.
Hebu niambie mahusiano yenu kwa sasa hivi.
Sio wote tunawasiliana nao, lakini mi most of them nawasiliana nao. Tu kama Mama Ashura, hata timu mwenyewe kwa Marekani, lakini alhamdulillah hata katika harusi yangu alinipa mchango. Mama Ashura alikuja kwenye harusi yangu. Sekela Mwakibete ni wasanii ambao wanajua respect na kila kitu, kwa sababu kuna maisha baada ya sanaa. Hawezi kumvimbia mtu, hawezi kunini. Lakini mimi mara nyingi mimi ndio nashubukia nikikuta mtu bwana vipi, kwa sababu kuna maisha bado ya umaarufu.
Yes, baada ya ustar. Sawa.
Maarufu upogo tu.
Na kabla tujaenda mbali zaidi, hebu tusanue kidogo kuhusiana na ile tifu ya Mama Ashura pamoja na Ebitoke. Hivi ilikuwa ni real ama ilikuwa kiki?
Ipi hiyo?
Kuibiana bwana ile.
Mimi sikuwepo of course, mimi mwenyewe ilikuwa na tende kesi sikuwepo sababu mule.
Kuwepo na ilikuwa ina trend.
Yaani kama vile nasikia wewe juu juu na mimi nilikuwa nasikia vile vile, kwa sababu sikuwepo kule Timamu. Ila ningekuwepo mule na nikawa najua wana deal. Sababu wasanii sasa inawezekana nikasema real kumbe kiki, sasa sema kiki kumbe real.
Oh yeah.
Kwa hiyo sikuweza, kwa mimi nijua tu juu juu, nikachukua juu mpaka ikapotea hivyo hivyo. Kwa hiyo sitaki kutia neno sana, nikaonekana kaka mnafiki wewe una uhakika.
Okay.
Nikaja kusutwa hapa.
Sasa mimi unaogopa kusutwa? Mbona kawaida sunna hiyo shehe.
Kweli lakini.
Lakini mimi kabla sijaenda mbali zaidi bwana, kuna shabiki yako mmoja ameniagiza, ameniambia oya, ukienda kwa mkali wenu naomba ukaniulizie hivi zile tatu zake amechora na mjiti au inakuwa kwaje? Sasa kupitia The Third TV, hebu mwambie umechora na nini tatu yako.
Hizi bwana, hii manake hizi tu sio kijiti, hiki ni kisu cha moto, hiki ni kisu cha moto kabisa.
Babu, nani alikuchora?
Mimi mwenyewe na hiki kisu cha moto ni kwa sababu gani unajua? Mimi bwana mimi babangu ni mwanajeshi mstaafu. Hicho ni kitabu cha Tenga juu. Sasa hivi huko vijijini huko. Anataka aende jeshini.
Wewe ndo uende jeshini?
Jeshini. Kwa hiyo nikasema mimi jeshini, mimi na ujeshi wapi na wapi? Sura yangu yenyewe hii ngumu, nikienda jeshini.
Sasa umekubali sura yako ngumu.
Sasa hapa ndo kwenye zamani, sasa hivi sijaweza hiyo zamani.
Hela ishakutakatisha.
Hiyo. Kwa hiyo nikasema nikienda jeshini nitakuwaje? Babangu akanikazia sana uende jeshi, uende jeshi. Nikaona mimi nilikuwa sipendi kwenda jeshi kwa sababu nilikuwa napenda kuigiza of course. Ilikuwa sio hobi yangu kwenda jeshi. Kwa hiyo nilifanya katika solution nikasikia bwana wanajeshi hapendi, hawezi kwenda jeshi kama una tattoo. Kwa hiyo ndo nikajikobogoaga hapa. Hapo hiki kisu cha moto.
Yaani kisu cha moto babu kakipitisha.
Tap. Umeona? Hii kisu afu hizi hapa ni korosho hizi. Umeona hizi?
Hizi korosho.
Hizi sasa korosho. Ndio maana unaona hapa, hii imetumika sasa.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo kwa 2011.
Na kitambo sasa.
Kitambo 2011.
Ulikuwa ushamaliza hapo form 4 ya?
2012. Mwaka 2012 ndo nimaliza form 4. 2012 ya.
Umetisha sana.
Sana. Wewe mdogo wangu form 4 umemaliza mwaka gani?
Zamani sana 2000.
Thubutu.
Unataka nikuamkie?
Wewe dogo.